Piga picha. Chomoa 5,000 nipe.
Nimekaukiwa.
Chomoa 1,000 nipe.
Mwenyewe ndo atanipeke 2,000 hapa. Ya bora hata ingekuwa 1,000 moja.
Ndio nataka nipe 1,000 ukatunze.
Tunapata wapi chenji?
Chenji pale.
Nimekaukiwa Mwenyewe ndo atanipeke 2,000 hapa.
Chomoa 1,000 nipe.
Ya bora hata ingekuwa 1,000 moja.
Ndio nataka nipe 1,000 ukatunze.
Tunapata wapi chenji?
Chenji pale.
Hapa shwari.
Salamu alaika ya habibi, salamu alaika, salawatullahi alaika. Marhaba ya marhaba, marhaba ya jadal Husaini, marhaba, marhaba ya marhaba ya marhaba, marhaba ya jadal Husaini, marhaba. Agateni wahajirini, marhaba ya mujiru min as-sairi, marhaba, marhaba ya marhaba ya marhaba, marhaba ya jadal Husaini, marhaba ya khayati ya maradi, marhaba بمهمات الأمور مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين مرحبا سيد عبد قد تمنى مرحبا وانجلال عزيز مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين مرحبا عالم سر وأخفى مرحبا مستجيب دعوات مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين مرحبا رب مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين مرحبا.
رب فرحمنا جميعا مرحبا بجميع صالحات مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين
مرحبا يا جد الحسين
مرحبا يا جد الحسين.
رب فرحمنا جميعا
مرحبا يا جد الحسين
ومعنا سيئات.
مرحبا يا جد الحسين.
رب فرحمنا جميعا
مرحبا يا جد الحسين.
بجميع صالحات.
مرحبا يا جد الحسين.
مرحبا يا جد الحسين.
مرحبا يا جد الحسين مرحبا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومحيا كالشمس من قبل والصلاة ليلة الغراء. ليلة المولد الذي كان لدين سرور بيومه ودياء.
اللهم صل وسلم.
يوم نالت بوضعه ابنة أبي الفخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل فحملت مريم.
اللهم صل وسلم.
مولد كان منه في طلع الكفر وبال عليهم وباء. وقالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى.
اللهم صل وسلم عليه.
هذا وقد استأثر القيامة عند ذكر مولد شريف أئمة ذوي ولمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرساه.
اللهم صل وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ama ndugu zangu watukufu wa Islamu, kadhalika na wale ambao hawajapata kuwepo katika neema ya Uislamu, tumejamilika hapa sote kwa jumla kwa ajili ya ghafla hii ya kufanza dua ya ndugu zetu, wazazi wetu, wazee wetu, jamaa zetu, rafiki zetu, wapendwa wetu ambao wenzetu walikwisha tangulia katika njia ambayo ndiyo tunayoifuata na hakuna wa kusalia, kwa kuwa sisi sote ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hakuna mwenye kusalia, kama alivyoambiwa Mtume, innaka mayitun wa innakum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun. Sisi sote ni wenye kufa. Kaambiwa Mtume ni mwenye kufa na waliobakia pia ni wenye kufa, lakini Jumuiko letu lote sisi tutajumuika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndiko kwenye malipo. Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye tarhamu, kwa kuwa tumeingiliwa na wakati ambao ni kipindi chetu cha kusaidiana, cha kukumbushana tukifika mahala hapa. Kwa hiyo kwanza kipite kipindi cha kukumbushana, alafu tunaingia kwenye tarhamu, tunasoma mlango wa dua, tunakuwa tunamaliza shughuli yetu hii. Kwa inshallah, kwa wakati huu tafadhali kipindi shekhe tufikishie laukana yale ambayo atakayotusaidia katika siku tulizokuwa na kope zinazokopya katika dunia, lakini baadaye tutakuwa hatupo tena katika hii dunia. Safari bado inaendelea, kama wanavyosema kwamba ukifa umekufa. Hakuna, ukifa safari inaendelea mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku zake alizokadiria. Kwa hiyo inshallah shekhe, karibu. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi alqail rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Al-aya. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail laula al-ahya la halaka al-amwat. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao tumejamilika hapa katika mlengo wa kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotukumbusha katika kujiombea sisi, lakini na kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, kama alivyosema katika aya rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, lakini uwasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Lakini hayo yanaungana na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tunafanya jambo ambalo Allah ameliamrisha pale aliposema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema hakika sisi tutawahuisha waliokufa. Hivyo yule anayejua kwamba ukifa umekufa moja kwa moja, kama shekhe hapa alivyokumbusha, Mungu anatukumbusha kupitia Qur'ani kwa kusema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutawahuisha, tutawarudishia uhai hao maiti wanaokufa. Lakini ukiachana na jambo la kuhuishwa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, wanapoishi katika mgongo wa ulimwengu wanadamu, sisi kazi yetu ni kuandika matendo wanayoyafanya wao wenyewe, lakini pia tunaandika na athari watakazoziacha. Hivyo leo tumejumuika hapa ni kwa sababu ya athari iliyoachwa na marehemu waliotangulia mbele za haki, wakaona kwamba iko haja ya kujamilika na kuomba Mungu, kuwaombea waliotangulia mbele za haki. Ndiyo maana akasema wanaktubu makadamu wa atharahum, thawabu unaandikiwa wewe unazozifanya, lakini ukifa utaacha kitu gani kitakachokufanya wewe uandikiwe thawabu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aibariki familia hii, kwa kuwa wazazi wao hao waliotangulia mbele za haki wameacha athari njema, na ndiyo maana leo wakaamua kufanya jambo hili la kuweza kuwaombea, na ni jambo kubwa kwa maamrisho ya Mtume pale aliposema laula al-ahya la halaka al-amwat, yani ingekuwa sio watu waliokuwa hai, wale maiti waliokuwa kaburini wangepata gharika, wangegharikishwa. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu ya watu kukaa kufanya istighfari, kuwaombea Mungu wale waliotangulia mbele za haki. Ndiyo maana Mungu anaendelea kushusha rehema kwa marehemu, na ndio maana magharika hayatokei huko makaburini. Baada ya kuyasema hayo, yatoshe kabisa kuwa tunafanya jambo kubwa, na jambo hili linatakiwa kuendelezwa sana, Sio katika familia hii, familia zingine zote ni jambo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaandika matendo tunayoyafanya sisi wenyewe, lakini pia athari tutakazoziacha nazo zitaandikwa. Lakini Mtume asema ifalu mashitum kama tadinu tudanu, fanyeni mnachokitaka, ila utakachokifanya nawe utafanyiwa. Kwa hiyo tukiendeleza kuyafanya haya, kuombeana, nasi tukifa tutaombewa. Tukiyaacha haya, basi na sisi wanaokuja pia watafanyaje? Watayaacha haya. Kwa kuyasema hayo, tupateni alam nashraha mbili. Moja, Mwenyezi Mungu aijalie familia hii iweze kuwa na mshikamano wa pamoja kama waliokuwa nao, lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie jambo hili liweze kuendelea zaidi katika miaka mingine ijayo. Lakini Ikhlas moja nani alam nashraha moja tuipate wote tuliohudhuria hapa. Kama hatuna fikra ya kufanya majambo kama haya, Mungu akatupe katika familia zetu na sisi tuweze kufanya inshallah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wama ana illa al-balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah